La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa, juma la 8, kipindi cha kawaida, mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 44 aya 9 hadi ya 13 na Injili ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya 11 aya ya 11 hadi ya 26. Karibu tusikilize Injili. Yesu aliingia Yerusalemu hata ndani ya hekalu, na alipokwisha kutazama yote pande zote, kwa kuwa ni wakati wa jioni, akatoka akaenda Bethania pamoja na wale tenashara. Hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa. Akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipoufikia hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakamsikia. Wakafika Yerusalemu, naye akaingia ndani ya hekalu, akaanza kuwafukuza wale waliokuwa wakiuza na kununua ndani ya hekalu. Akazipindua meza na wabadili fedha na vitu vyao wauzao njiwa, wala hakuacha mtu achukue chombo kati ya hekalu. Akafundisha akasema, Je, haikuandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote? Bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Wakuu wa makuhani na waandishi wakapata habari, wakatafuta jinsi ya kumwangamiza, maana walimwogopa, kwa sababu mkutano wote walishangaa kwa mafundisho yake. Na kulipokuwa jioni, alitoka mjini. Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akawaambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka, ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa kwake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi amsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Mpendwa msikilizaji wa redio yetu, na kualika uweze kusafiri nami katika tafakari ya neno la Mungu linalotoka Injili ya Marko sura ya 11 aya ya 11 hadi ya 26. Kama tulivyosikia, sehemu hii ya Injili inazungumzia mambo makuu manne ambayo yamebeba ujumbe mzito kwetu kama Wakristo na watu wa Mungu. Jambo la kwanza, tunaarifiwa kwamba Yesu aliulaani mtini kwa sababu alikuta haujazaa matunda. Jambo la pili, tunaona Yesu anawafukuza waliokuwa wakifanya biashara ndani ya hekalu. Na jambo la tatu, Yesu anasisitiza umuhimu wa sala, kuomba kwa imani. Na jambo la mwisho na la nne, anamalizia na fundisho la msamaha, yaani kuwasamehe wengine. Yote haya yametubebea ujumbe mzito kwetu, kama ambavyo nitaeleza mambo kadha ambayo twaweza kujifunza kwayo na umuhimu wake. Tukianza na jambo la kwanza kuhusu Yesu kuulaani mtini. Ningependa hapa tujiulize maswali kadha wa kadha ili tuweze kuelewa zaidi.
Ni kwa nini Yesu aliulaani mtini na ukanyauka? Pengine tungeweza kusema ni kwa sababu alikuta mtini huo bila kuwa na matunda ambayo angemwezesha kuzima njaa aliyokuwa nayo. Lakini hapo hapo tumeambiwa mtini huo haukuwa na matunda kwa sababu msimu wa matunda ulikuwa haujafika. Hapo tena tunapata swali jingine. Kama ulikuwa sio msimu wa mtini kuzaa matunda, basi ni kwa nini Yesu aliulaani ilhali akijua fika kuwa ulikuwa sio msimu wake? Ndugu zangu katika Kristo, hapa ndipo tunapata maana ya halisi ya Kristo kuulaani mtini. Yesu kwa kuulaani mtini ambao haukuwa na matunda wakati ule, anataka kutupatia funzo kubwa kwamba fadhila ya imani ambayo Mungu amekwisha kuipandikiza mioyoni mwetu isiwe ya msimu tu au isiwe ya muda tu, isiwe ya wakati fulani tu, bali imani yetu daima ionekane na iwepo siku zote. Ndipo tutaweza kuzaa matunda na matunda hayo yataweza kudumu siku zote, ili kwamba Yesu akija kwetu asikute majani tu, bali ayakute matunda. Hivyo tunapata funzo kuwa imani yetu inatakiwa kuwa thabiti na yenye mizizi siku zote, ili isije ikanyauka kama mtini ulivyokauka. Jambo la pili, kuhusu Yesu kuwafukuza wale waliokuwa wanafanya biashara ndani ya hekalu. Ni dhahiri kuwa si haki wala si halali kabisa kufanyia biashara mahali ambapo watu kutanika kumwabudu Mungu kama kanisani. Yesu kwa kuwafukuza waliokuwa wakinunua na kuuza ndani ya hekalu na kwa kuzipindua meza za waliokuwa wanabadili fedha, anataka kuirudisha hadhi ya hekalu la Mungu ambapo watu walikuwa wakimwabudu yeye. Na hivi kwa kufanya hivyo analisafisha hekalu ambalo tayari lilikuwa limechafuliwa, limenajisiwa, limeharibiwa na kufanywa kuwa pango la wanyang'anyi. Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa namna moja au nyingine, mioyo yetu imekuwa ikifanya yale yasiyostahili, yasiyofaa mbele za Mungu, na hivi kupelekea kumfukuza Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yetu, kwa sababu tumeinajisi na kuichafua mioyo yetu kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo yetu maovu. Hivyo basi, Yesu anapolisafisha hekalu la Yerusalemu kwa kuwafukuza wale waliokuwa wanalinajisi hekalu hilo, tumombe pia asafishe mahekalu yetu, yaani mahekalu ya mioyo yetu. Lakini pia ni wajibu wetu kumkaribisha yeye ili aweze kumfukuza mwovu shetani katika maisha yetu. Jambo la tatu, Yesu anasisitiza umuhimu wa sala, kuomba kwa imani. Yesu anataka kutuonyesha kwamba kwa Mungu mambo yote yanawezekana. Tunachopaswa kufanya ni kumwomba yeye kwa imani, kumuomba Mungu huku tukimaanisha tunachokiomba, naye hatasita kutusaidia. Kumuomba Mungu na kusubiri atende kwa wakati wake. Katika kuomba kwetu tuwe na imani kwamba tayari Mungu kesha tenda, na hivyo tutarajie hayo tumombayo. Mwisho tumesikia habari za msamaha. Yesu amesema hivi: kila msalipo sameheni wengine, ili Baba yenu wa mbinguni apate kuwasamehe nanyi makosa yenu. Hapa Yesu anataka kutuonyesha msamaha ulivyo na umuhimu mkubwa. Kabla hatujaleta nia na maombi yetu mbele za Mwenyezi Mungu, kwamba pengine maombi yetu hayajibiwi kwa sababu tumeshindwa kumsamehe mpendwa jirani, kwamba tumemletea sala zisizo nzuri Mwenyezi Mungu. Mioyo yetu imejaa kisasi, chuki, wivu, vinyongo na kila aina ya uovu, lakini bado tunataka Mungu apokee na ajibu maombi yetu. Kama Mungu anavyotuhurumia sisi na kutupatia msamaha, Vivyo hivyo anatutaka nasi kuwasamehe wenzetu. Tumombe Mungu atujalie fadhila ya msamaha ili tuweze kuepukana na maumivu na madhara yatokanayo na kutokusamehe, na tuendelee kukua kiroho katika utu wema na kuwa wafuasi wema wa Kristo, kama Yesu mwenyewe anavyosema, heri wenye huruma, maana watauhurumiwa. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Arnold Mujwauzi wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye